Sema nipewe wokovu. Unajua sio wote wanaoweza kumuita Mungu katika siku ya taabu yao na Mungu akawaitikia. Hiyo wala sitaji kukuuliza mara ya pili, ni lazima utakuwa unajua. Umeona wale watu ambao anakabwa usiku alafu anasema nikaanza kusema ye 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 Yesu, sauti haitoki. Kama ndio wewe, tazama dhabihu zako zikoje. Kwa sababu anasema katika siku ya taabu yako, ukiwa umenitolea dhabihu zako na nadhiri zako, tumefanya agano kwa dhabihu, niite mimi nitakuweko pale kukuokoa. Katika saa ile ambayo unataka kutumbukia kwenye mtaro na lile basi, niite. Saa ile ukisema Yesu, dereva hata haelewi ilikuwaje, gari limeenda limepaki peke yake. Niite. Hawa ni watu ambao wamefanya agano na Mungu kwa dhabihu. Wakati wa taabu zao, wakati wa matatizo yao, wataita na Mungu atawaitikia. Atawaitikia. Tuna tatizo moja gumu kidogo katika nyakati za kizazi cha sasa. Watu ambao tunataka kumwabudu Mungu kiupatu upatu. Unaelewa kiupatu upatu? Upatu ni kuambiwa unatoa shilingi 5,000, baada ya majuma matano inazaa 25,000. Baada ya majuma matano ile 25,000 inazaa 125,000. Baada ya hapo ukiwekeza tena inazaa 500,000 na nini. Unaona nawekeza. Mungu anapoona moyo wako wa ibada uko vema, tazamia haya yatokee katika ulimwengu wa maisha yako ya dhabihu. Na wakati mwingine wale wa ufalme wa giza huwa wanaelewa wanachokifanya. Wanaelewa wanachokifanya pale wanapolipa gharama kubwa ya kujidhabihu kwa shetani kuliko walio wa Mungu wanavyojidhabihu kwa Mungu wao. Tazama Wafalme wa Pili sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 na wa 27. Hii ni habari ambayo huwa inashangaza kidogo, inahusu mfalme wa Moabu, mfalme wa Edom. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kuvuta upanga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. Hawa watu 700 ndio makamanda hodari kabisa, hawa ngome yoyote wanapenya. Lakini sahihi hapa hawa watu hawakuweza kuthubutu chochote. Mstari wa 27, ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Hapa kwenye huu ukuta ndipo kulikuwa na madhabahu zao za mahala pa juu. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, maana yake hao walikuwa wanapambana wao kwa wao sasa. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Tazama kinachotokea hapa. Hawa ni wapagani, mfalme wa Moabu. Huyu ni mtu ambaye hana Mungu wa kweli. Na Israeli huku wanakotoka, wametoka wakiwa wametabiriwa na Elisha. Baadhi ya mambo aliyotabiri yametokea yote, kwamba wachimbe mahandaki, hakutakuwako na mvua wala upepo, lakini atajaa maji. Na haya yakiwa yametokea, Mungu alikuwa amesema kinachofuata, hawa Moabu watachukuliwa mateka na Waisraeli. Kwa hiyo hatua iliyokuwa inafuata ni Waisraeli kuchukua mateka wa Moabu wote. Lakini wakati wakiwaandama wa Moabu wameuawa majeshi yao yote. Huyu mfalme amebaki na watu 700 tu.
Na hao watu 700 ni watu hodari wa vita. Akajitahidi ajaribu kupata mpenyo ili watorokee kwenda Edom, ili wakapate hifadhi ya majeshi ya Edom. Maandiko yanasema ngome ya Israeli ilikuwa nzito, hawakuweza kuthubutu. Huyu mfalme mpagani akaona jawabu la hapa ni kushifti hii vita kwenye ulimwengu wa roho, na mtoa kafara nani? Mwanawe mwenyewe ambaye ameandaliwa kukaa kwenye kiti cha enzi. Njoo kaa juu ya madhabahu, juu ya ukuta. Akamtoa kafara. Mungu ambaye alikuwa anapigana upande wa Waisraeli akaghairi kupigana upande wao, akawaicha Israeli wakiwa na hali ya kutaharuki, kuchanganyikiwa na kugombana wao. Kamanda huyu anasema hiki, huyu anasema kile, huyu anasema kile. Kule kwenye ufalme wa kuzimu wametoa kafara. Hii ianze kukwambia, wakati wowote kama adui anayepambana na wewe hachezi na vitu vya kiroho, fanya uamuzi mwenyewe, uishi ukiwa unashindwa na kuchanganyikiwa daima, au uende kwenye mstari wa kuvuka, utoe dhabihu ambazo zitafanya Mungu asighairi vita yako, apigane na wewe mpaka mwisho wa vita yako. Fanya uamuzi mwenyewe. Wenzio wanakesha miezi mitatu makaburini, ili tu mambo fulani yasiyo sawa yaharibike katika maisha yako. Nieleza mara nyingine hapa habari ya mwanamke anaitwa Joyce. Alijikalia tu kama mtu mateka asiyeelewa chochote. Alikuwa ni mama mkwe aliyekuwa anakuja, ana access ya kuingia kwenye chumba chake na mume wake, yani chumba cha mume wa Joyce na Joyce mwenyewe. Na huyu mama anakuja, anafungua Biblia, anasoma Zaburi. Na anasema, mama, sasa mbona unakuja chumbani kwetu? Anasema, nyinyi wanangu hamuelewi, mnakabiliwa na mengi, mimi nimekuja hapa nawaombea baraka. Kana, kwa kuwa ni mama basi yeye anamwacha, anaenda nje, anaendelea na kazi zake. Mama anasoma Zaburi zake, alafu anaondoka. Mwisho wa siku mama akaanza kuja na mishumaa ya rangi tofauti tofauti, mara wa njano, mara wa kijani, mara siku saba. Siku ya saba akaja na mishumaa myeusi, anaweka kwenye kona nne za kitanda, anaiwasha, alafu anakaa na Biblia yake. Mara hii sasa hasemi maneno yoyote, anaifungua tu Biblia, afu yule mama amekaa kimya. Kichaa kikaja juu ya Joyce. Mtu ambaye hana hofu, amemaanisha hata kama mtamzuiaje lazima aingie huko chumbani. Amemaanisha ametoka wapi, ametoa nini ili kusudi afike mahala patakapohakikisha kwamba hii ndoa haisimami. Na umekaa tu kama mtu ambaye haelewi anachokifanya. Mungu akupe wewe kuinuka tangu mchana huu wa leo. Mungu akufanye kuwa macho tangu mchana huu wa leo. Hiki ndicho nilichokinena hapo nyuma kwamba hutoi kikamari kamari. Kutoa kikamari kamari, unaelewa wale wacheza kamari huwa anaweza akapoteza nyumba yake, akapoteza shamba lake, akapoteza gari lake, anacheza kamari, sivyo? Akiwa anaenda kwenye kucheza kamari, huwa hana mpango wote wa kupoteza chochote. Anaambiwa tu kwamba ukiingia hapa, hii inaitwa rotary, sijui ni nini, una change 1000 moja, unaanza kuingiza. Huyu mtu kitu cha kwanza wanafanya kwanza awe na appetite ya pesa. Anakula, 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 anakula mpaka zinafika milioni 80. Yuko humu ndani ya hili kasino, anaona na milioni 80 hapa. Anaanza kuliwa, wanakula, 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 zinafika milioni 7. Anaona sasa nitarudije na milioni 7. Anajitahidi kucheza, shu, amekuwa zero.
Anatoka nje na ATM yake, anachukua milioni 1, anarudi. Wanampa tena motisha na kula, anafika ana milioni 500 yuko ndani ya kasino. Kuna roho nyingine inasema toka sasa. Kuna roho nyingine inasema nikifika bilioni nadhani nitakuwa sawa. Anaanza kupoteza mpaka na kuwa sifuri. Akitoka hapo sasa ATM hairuhusu tena achukue milioni nyingine, anawaza nifanyeje hapa kesho, na waende huko huko benki, naambia zile milioni 6 zilizoko kwenye akaunti nazitaka zote. Anachukua, anaenda, anacheza. Mara hii leo hii siku imekuwa mbaya sana, kila akiweka zinaliwa, kila akiweka zinaliwa, kila akiweka zinaliwa. Bado hajapoteza matumaini, anawaza tu kwamba unajua siku ile ningetoka pale ningekuwa na milioni 500 hapa. Hawa watu hawajui tu. Ukimwambia usicheze kamari wanaona nyie hamuelewi, hapa hela iko nje nje kabisa. Anaenda kuuza lile shamba, anarudi na hela. Ndivyo ambavyo we mama uko nyumbani na watoto huelewi nyumba ile imeuzwa, mtu kachezea kamari. Na amecheza kamari wala hajuti. Ndio maana tunanena kwa mkazo wote, pamoja na kwamba wanaochezesha kamari wanapewa vibali na serikali na nini, tunanena kwa mkazo wote, baraka ya Mungu haiji juu ya wacheza kamari. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Anabariki kazi ya mikono yako, sio kamari, sio kamari. Na ndiyo tunachokisema, ikiwa unamtolea Mungu, ondoka mahala pa roho ya kamari. Ile ya mtu kuwaza kwamba hivi nikiwa ninatoa hapa ina maana naenda kupata nini? Kuna vingi ambavyo Mungu huwa anatuzingira navyo ambavyo pesa na mali haziwezi kununua. Haviwezi kununua. Kwa hivyo unatoa dhabihu yako kwa sababu ya upendo wako kwa Mungu. Unamaanisha kwamba Mungu uliyenipenda mimi bure. Hivi kwa mfano ungeamua kwamba mimi nisiwepo, yani niwe sijawahi kuzaliwa, sipo, ingekuwaje? Na kama hivi nimekuwako basi, lakini nikabaki gizani, sielewi kabisa. Kuna maisha ya watu ambao wamepewa tumaini la hakika la uzima wa milele kama ulivyonipatia, ingekuwaje? Alafu anza kuhesabu thamani za wema wa Mungu za kila leo ambazo Mungu amekutendea, thamani ambazo pesa na mali haziwezi kukupa. Iligharimu mkono wa Mungu ili wewe uwe mama wa watoto hao. Hazikuwa pesa za awaye yote. Imegharimu mkono wa Mungu kwa wewe kuona kila leo jua likitoka mashariki na kuzama, ili maisha yako yaendelee katika nuru ya afya ile ulionayo. Unapoenda kwa Mungu, upendo wako unageuka kuwa deni kwa Mungu, kwamba Mungu, ni kitu gani ambacho naweza kukuzuilia kwa kuwa vyote nimepokea kutoka kwako. Kwa unatoa kwa kuzingirwa na moyo wa upendo, upendo wako kwa Mungu.